Ukija idara ya fedha, kuna issue ya governance issue, utawala bora. Ni mojawapo ya malengo ambayo tumejiwekea kutekeleza maagizo yote ambayo yapo kwenye nini, mpango wa nini, wa budget. Ukija nyingine kwenye labda mpango wa nini, issue za infrastructure, kuna ile ambayo inasema to enhance good quality and quantity of infrastructure, ni mojawapo ya objectives. Sasa tunaenda kuangalia hizo objectives, ni nini kinachofanya tusifikie yale malengo, ndio tunasema hapa hivi nini maana ya risk. Au unaweza ukasema ni kitu fulani ambacho hukutarajia, uncertain events, kama kinaweza kutokea na kina athari ya kutofikia malengo. Sawa? Kwa mfano tuseme tu ishu ya rushwa, umeomba rushwa kwenye governance issue pale tunasema lazima tuwe nini, tupate utawala bora. Kwa mfano amekuja mtu pale akaenda idara ya afisa utumishi pale. Sasa mtu anataka huduma service, akaomba rushwa, hatuwezi tukafikia ile lengo. Good nini inaitwa nini, governance issue ambayo ni utawala bora, hatuwezi kufikia. Hii ni mojawapo ya nini, ya risk. Issue nyingine, kwa mfano tuzungumzie baraza letu, limetokea ile nini full council ile ya mwisho, katokea kuna imetokea mtafaruku, baraza halijafanyika. It means that kuna issues ambazo mlikuwa mnataka mdiscuss ambazo ni important kwenye jamii, ni muhimu kwenye nini jamii. Sasa baraza limevunjika, wiki 3 hamjafanya nini baraza. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi vinataka mvipitishe kwenye baraza, lakini pale vinashindwa kufikiwa. Kwa hiyo kwenye jamii kule wana be affected. Kwa hiyo tuna jamii inashindwa kubenefit. Kwa hiyo ni issue kama hizo. Kwa hiyo migogoro, kwa mfano hizi nini tunaita baraza kuvunjika, watu wameshindwa kuelewana, ni uncertain ambazo tunasema ni risk, ni kitu ambacho mkutarajia. Kwa hiyo kinaweza kikaokaa ambacho kina impact kwenye jamii. Nadhani tunaelewana hapo.